Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya kaimati za shira nje. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda, usisahau ku like, comment na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Kwenye bakuli weka vikombe viwili unga wa ngano, kijiko kimoja na nusu kidogo hamira, kijiko kimoja kidogo iliki, changanya vizuri. Kisha nilisahau kuweka sukari, ninaweka sasa kijiko kimoja kikubwa na ninachanganya. Kisha ninaweka tui ya nazi kikombe kimoja na ninachanganya vizuri. Kama tui yako, kama kikombe kimoja tu haikutosha, unaweza ukaongeza maji. Mimi nimeongeza robo kikombe, lakini inategemea na unga. Kisha utaipiga piga hivi dakika 2. Kisha utaweka kijiko kimoja kikubwa mafuta na utapiga piga tena kama dakika 5 mpaka ilainike. Na sasa mchanganyiko wetu wa kaimati uko tayari kama mnavyoona, na huu ndio uzito unaotakikana. Usikue maji maji sana na wala usikue nzito sana, ukuwe kama hivi unavyoona kwenye video. Baada ya hapo utafunika kwa kutumia kitambara ama plastic wrap. Mimi nimefunika na plastic wrap na nitawacha iumuke ama ifure ikuwe mara mbili yake. Na sasa imeshafura, iko tayari kama mnavyoona. Nitatoa hewa, kisha utatengeneza shape zako za kaimati kama unavyoona kwenye video. Utachukua unga hivi na utaweka kwenye mafuta kama hivi ninavyoonyesha. Na moto wako uwe wa medium low na mafuta yako yasikuwe ya moto sana, ili kaimati zako zisipate zingine rangi na zingine ziwe bado. Na sasa baada ya kuweka kaimati zangu kwenye mafuta, ninakoroga koroga hivi mpaka nipate rangi nzuri kwenye kaimati zangu zote. Na sasa nimeshapata rangi nzuri, ninatoa kwenye mafuta na nitaweka kwenye sahani ambayo iko na tishu. Wacha kaimati zako zipoe, halafu chukua sufuria, weka nusu kikombe sukari na nusu kikombe maji, nusu kijiko kidogo iliki na vanila kidogo, nimetumia drops 5. Utawacha ichemke mpaka ifanye bubbles nyingi kama hivi na ikuwe inanata. Kisha utaweka kaimati zako ambazo zimeshapoa na utapepeta pepeta ama utairusharusha kama hivi kwenye sufuria. Utarusharusha kidogo, utawacha, utaiweka tena kwenye moto, utarusharusha tena, utaregesha tena kwenye moto, hivyo hivyo mpaka sukari yote ikauke. Na kama mnavyoona sasa sukari imekauka vizuri na iko tayari kuserve. Kama mlivyoona ni rahisi sana kutengeneza. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.